Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Mwanasiasa mkongwe na mbunge wa zamani wa jimbo la Kikwajuni Parmukh Singh Houngan amesema haikuwa mwafaka jengo la Ngome Kongwe kukarabatiwa kwa kupigwa plasta na kupoteza muonekano wake wa asilia. Bwana Singh ameyasema hayo alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari baada ya mamlaka ya uhifadhi Mji Mkongwe Zanzibar kuanza ukarabati jengo hilo kwa kupiga plasta bila kujali madhara yake. Bwana Singh amesema majengo ya Mji Mkongwe yaliyojengwa kwa maki na chokaa yana tabia ya kupumua na kama kikosa hewa yanaweza kupasuka na hatimaye kubomoka.
Wanasema yale majengo yaliyojengwa na chokaa, udongo na mawe, yale yanakuwa yanapumua. Sasa ukitia plasta ya simenti ya white cement, wanazuia ile hewa isitoke. Matokeo yake sasa ile hewa inaifanya nafasi inachemka ndani kwa ndani, na inapopata sehemu dhaifu inapasua mpaka na ukuta ule. Na hata hivi niona zinatiwa rangi, lakini rangi zake zinakuwa maalum, wanatumia zaidi chokaa. Na kwa taarifa yenu, Mji Mkongwe sasa hivi pole pole inapoteza hadhi yake. Sasa hivi naona kama kuna sabotage ya maksudi inafanywa ili nyumba wanapozihitaji wale matajiri wetu wanatoa paa, ikinyeshewa na mvua yale maji yanajaa kwenye ukuta, matokeo yake nyumba zile zinapasuka, zinaanguka. Sasa wanapoziondosha nyumba zile, wanakuwa wanaweka nyumba za konkriti.
Bwana Singh amesema marehemu babu yake alikuwa msanifu wa majengo na ameacha historia kubwa kwa Zanzibar na nchini Malawi.
Unajua wewe babu na alikuwa muhindi, alikuwa na taaluma mbili, alikuwa anachora ramani za nyumba na alikuwa anachora picha ambazo mnazoziona hapa. Picha hizi nyingi zimechorwa na wasanii wa Zanzibar, akiwemo babu yetu. Hapa pana Abdalla Farahani, hapa pana Dr. Said, hao wote ni Wazanzibari wa miaka hiyo ya nyuma. Katika masuala ya majenzi, babu yetu alichora ramani ya Mnazi Mmoja Hospital, Makumbusho Ndogo, Haile Selassie School, skuli ya Vikokotoni ambayo haipo sasa hivi, skuli ya Darajani, police line zote mnazoziona za Zanzibar zile, na pamoja na sehemu ya mbele ya Mji Mkongwe, nyumba kulea watoto na landscape ya Forodhani ambayo watu wengi wa Zanzibar wanajaribu kuifunika hii hadithi, na mimi najaribu sana kuizungumza. Na kwa taarifa yenu, wanakuja wataalamu mbalimbali hapo kutoka nchi mbalimbali, Wajerumani washakuja hapa, Waomani washakuja, na sijamuona mtaalamu wa kwetu hapa kuja tukae tuwazungumze namna gani ya kunusuru mji wetu huu mzuri ambao una haiba tofauti kabisa katika sehemu yote duniani kwetu. Unajua, mimi si mtaalamu sana mambo haya, lakini babu yetu hapa ndo alikuwa architect wa Mji Mkongwe kuanzia mwaka 36, 1936, na katika miaka 80 mwanzo tafiti nyingi zilifanyika kuhusu Mji Mkongwe, na walikuwa wanakuja wataalamu mbalimbali kutoka nchi mbalimbali kuja kuzungumza na babu, na bahati wakati wa babu ni mtu mzima, ilibidi mie nikae nao katika tafiti zile, na bahati nikaokota mambo mengi katika hiyo. Sasa katika jambo lilosikitisha lile kwa ufupi tu, mimi nimeziona Ngome Kongwe nyingi, hasa nitaizungumzia Ngome Kongwe. Nimeona Ngome Kongwe ya Kilwa ambayo iko Kilwa Kisiwani, nimeona ya Mombasa, hii ya hapa ni India, ziko Ngome Kongwe kwa namna mbili nimeziona, na sehemu nyingi hata Dubai iko Ngome Kongwe, lakini wamefanya ukarabati, lakini sio kutia plasta.
Baadhi ya majengo ya Mji Mkongwe yameanza kufanyiwa ukarabati ikiwemo kupigwa plasta badala ya chokaa na kubadilisha muonekano wa asili wa kiwango cha ubora wake.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.